Ni Jumanne nzuri kabisa tarehe 15 mwezi wa 6 2021. Basi ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Bulembo Ali Saleh wauweka uchaguzi njia panda. Ni uchaguzi wa TFF hususan katika suala zima la urais wa TFF. Ni gazeti Mwananchi na gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inayosema uchaguzi TFF waburuzana FIFA, Kidau aonye Tanzania kufungiwa, mgombea urais mwingine akimbilia wizarani huku ikiwa namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine inasema Yanga yazipiga bao Azam Simba, ni katika suala gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Delight sasa aingia rada za Barcelona. Na gazeti jingine ni gazeti Majira likipambwa na habari kubwa inayosema TFF wafunguka kuelekea uchaguzi mkuu wao, wataka kamati iachwe huru kufanya majukumu yake. Kim Poulsen aweka wazi mikakati yake Taifa Stars. Na habari nyingine nasema sita UMITASHUMTA kwenda mashindano ya dunia. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Majira. Na gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema sarakasi uchaguzi TFF. Kim Poulsen ahitaji mechi zaidi Stars. Ni baada ya Taifa Stars kuonyesha mchezo mzuri kabisa dhidi ya timu ya taifa ya Malawi. Sasa kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Kim Poulsen anahitaji michezo mingine zaidi. Na habari nyingine katika gazeti nasema UMITASHUMTA kupeleka sita mashindano ya dunia riadha. Silent Ocean yaipiga jeki kambi ya riadha. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Ni fainali ya mashemeji Kenya. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Gazeti Uhuru kweli daima linapambwa na habari kubwa inayosema Poulsen ataka Stars icheze mechi nyingi. Ushindi, Taifa Stars ilishinda mabao 2-0 dhidi ya Malawi. Tumeona kazi nzuri iliyofanywa na kocha wa timu ya taifa Poulsen. Aliwapa nafasi baadhi ya wachezaji vijana na walionyesha kiwango bora kuliko wengi walivyotarajia. Hicho ni kitu ambacho nilikuwa nakipigania kwa kipindi kirefu. Wakongo wanatakiwa kuongezwa kwa ajili ya uzoefu. Haya ni maneno ya nani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Gomes asuka mbinu kuizima polisi Tanzania katika michuano ile ya ligi kuu Tanzania bara kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara wa VPL. Na mechi 7 zote ni muhimu kwetu na tunalazimika kushinda zote. Nimeshapanga mikakati yangu ya kuifunga Polisi Tanzania ikiwemo kucheza kwa kasi na kupiga mipira mirefu ili kupata matokeo ya mapema, alisema kocha wa Simba Sports Club Didier Gomes. Wasanii wamfurahisha Rais Samia. Habari kamili katika ukurasa wa 21 ndani ya gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Neymar amwagiwa sifa. Kocha wa timu ya taifa ya Brazil Adenor Bach amemwagia sifa star wa kikosi hicho Neymar Jr. Na habari nyingine nasema mgombea aipeleka TFF BMT. Gazeti la Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Mayai na Ali Saleh wajitosa urais TFF. Trump aunga mkono hatua ya Nigeria kufungia Twitter. Dar es Salaam Mwanza tishio ni Tiboli UMITASHUMTA. Yanga wasema tutatumia msuli wetu kimataifa katika suala zima la usajili na michuano ya kimataifa msimu ujao. Nadal Djokovic kuminyana nusu fainali French Open.
Na gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti Mwanaspoti linapambwa na habari kubwa inayosema vyuma 8, Nabi afumua beki, kiungo na striker, faili la injinia lina balaa. Ni Alhamisi hii Yanga itacheza mechi ya ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Baada ya usajili basi hapa kinachoonekana ni kwamba Dar es Salaam Young Africans itakuwa na wachezaji wafuatao. Hapa kuna Juma Shaban, hapo kati kuna mchezaji anatafutwa na goalkeeper hapo anatafutwa. Pembeni kule atakuwepo Bryson, katikati hapo yupo Mukoko Feitoto, Tuisila na Kambole, huku katika eneo la ushambuliaji, wakati wachezaji wengine wakiendelea kusakwa barani Afrika na nyumbani Tanzania. Kibu Denis asema nikikata ya Yanga inaingia ya Simba. Hizo ni simu ambazo anapigiwa na vigogo vya soka nchini Tanzania. Ishu ya Haruna na Simba iko namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mafundi watatu waipasua Simba. Euro 2020 Jumanne, Ufaransa versus Ujerumani saa 4 kamili usiku. Vipi kuhusu hasara za Sarpong na Ikpe? Haya, hii ni makala ipo ndani ya gazeti hili. Na habari nyingine nasema mpo Arsenal inamtaka Van de Beek. Haya, kutoka Man U. Haya, Ramos kapewa ofa huko Man City. Basi ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inasema tahadhari, Mastaa England wapimwa moyo Euro 2020. Kisha na gazeti hilo basi tuangalie gazeti Sport Extra lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Ochowech anakuja Simba. Ni kiungo Mnigeria, mtaalamu wa pasi. Gomez apitishe jina lake. Majembe mengine mawili njiani. Habari nyingine nasema Wasauzi waingilia usajili wa striker Mwethiopia Yanga. Baada ya kuamka, kauli ya kwanza ya Eriksen hii hapa. Alisemaje? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema mchakato wa uchaguzi ukiendelea, TFF yasisitiza kanuni zifuatwe. Na Poulsen anogewa na Boko. Ni kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Kim Poulsen amenogewa na Boko ambaye alikuwa nahodha wa mchezo katika mchezo wa Tanzania na Malawi, ambapo Tanzania iliibuka na ushindi wa magoli 2-0 na Boko kufanikiwa kufunga goli moja katika magoli hayo mawili. Habari nyingine katika gazeti nasema Yanga yatua kwa kiungo Mkongo. Nabi alipeleka jeshi lake ufukweni. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili unapambwa na habari kubwa inayosema Neymar aibeba Brazili. Brazil ilishinda 3-0 dhidi ya Venezuela katika mchezo wa kwanza wa Copa America. Neymar alihusika kwenye mabao mawili akifunga moja na asisti moja. Venezuela ilipiga shuti moja lililolenga lango huku Brazil ikipiga 7. Na habari nyingine nasema Coutinho anatua Leicester. Bernd Leno anauzwa Arsenal. Na habari nyingine nasema rekodi kuendelezwa. Rekodi za nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na gazeti hili basi ndilo linalohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumanne tarehe 15 mwezi wa 6 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumanne njema.